Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kuwa serikali ya Kenya Kwanza itatumia vizuri ushuru unaotozwa na Wakenya ili kuhudumia Wakenya kupitia miradi ya maendeleo. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto aliyeshiriki ibada katika kanisa moja katika kaunti ya Kiambu Alhamisi hii. Ruto amesema kuwa atatumia sheria na wajibu wake kikatiba ili kuzuia ufujaji wa mali ya umma, akiwataka Wakenya kumlaumu yeye ikiwa ushuru wao utafujwa. Ruto aliandamana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi pamoja na wabunge wa kaunti ya Kiambu.
Kukopa left, right, center, mbele, nyuma. Hiyo nimesema haitaendelea, na nimekata mambo ya kukopa madeni by a huge margin. Na ndio mimi nakubaliana na askofu kwamba kama nchi hatuwezi kuendelea kukuza uchumi wetu kwa madeni. Tutakuza uchumi wetu kwa revenue ambayo sisi wa Kenya tutatoa tuweze kupeleka Kenya mbele. We have done two fundamental things. Number one, tumebadilisha mambo ya NSSF. Sasa ile pesa tulikusanya in 60 years, almost 350 billion, we are going to double it in 4 years because of the new model of funding in NSSF. So we have a credible plan on how to raise resources that will underpin our development and drive our progress as a nation. Nakushukuru sana askofu. Nimesikia ulisema tukiongeza mazao shambani ya maziwa, tithe itaongezeka na mambo yako itakuwa sawa. Na mimi nataka kuambia pia mambo hiyo yote ikiwa mzuri, sio tithe peke yake itaongezeka, hata taxes pia itaongezeka, na hata mimi nitakuwa sawa, nitakuwa napanga mambo ya Kenya, si ndio? That's why growing our economy is central to our progress. It's good for the church, it's also good for the government, si ndio?